Na mimi najua sio kawaida. Watu wamesema nimekuja hapa Homabay mara nne, na ni kweli, na sio kawaida. I know that it is not ordinary. It is not what people expect. It is not normal. In fact, we are upsetting the status quo. Watu wengi wamezoea ile siasa ya zamani, na nia yetu ni kubadilisha ngome ya siasa chafu. Tunataka kuondoa siasa ya mirengo, siasa ya kugawanya watu, siasa ya ukabila. Tujenge siasa ya kuunganisha watu wote wa taifa letu la Kenya. Na nimefika hapa Homabay sio kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. Niko na mahali mingi ya kwenda. I have come to Homabay deliberately kwa sababu mimi nataka watu wa Homabay wajue na waishwa kwa mpango ambayo haiwachi Wakenya wengine nyuma. We are going to make sure that no part of Kenya, no section of Kenya, no community in Kenya is left behind as we march forward as a nation. Hii safari ilianza hata kabla ya uchaguzi. Mnajua kabla ya uchaguzi nilikuja hapa Homabay nikiwa natafuta kura. And I am probably the only other presidential candidate in a campaign who has come to sleep in Homabay. Mimi nilikuja hapa Kadongo, tukafanya mkutano, tukaongea vile mnataka mambo ya Nyanza iendelee mbele. Nikakuja nikalala hapa Homabay. Hapo watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe unafanya nini huko kwa Homabay, huko hakuna kura. Nikasema I am a man on a mission because the unity of our country is not going to happen if we continue doing things the way we have done all the years. And we must be deliberate about the unity of our country. We must be determined about the unity of our country. And that is why nilikuja hapa Homabay, we changed the narrative, nikalala hapa, watu wakajua inawezekana uende Nyanza, uombe kura, wananchi wakusikize, wataamua vile wataamua. Nyinyi mlikuwa mmeniahidi kura nyingi. Nimekuja malalamiko kidogo. Ile mlikuwa tumekubaliana mlipunguza. Niliwaambia patia ule kompete wangu nyingi, lakini mnipagishie kidogo, lakini yangu mlipunguza sana. So hata ingawa je hivyo, I will keep my part of the bargain. Si niliwaambia tutatembea hii safari pamoja? That is what we are going to do. Jambo la pili, I am doing this because we want to change the politics of Kenya. Watu wengi hawangejua inawezekana kwamba hata wale hawajakupigia kura unaweza kuwapatia nafasi wafanye kazi katika serikali unayotengeneza. Watu wengi walifikiria ya kwamba kiti ya Principal Secretary ya Interior na Coordination of National Government ni ya wale watu ambao wamepiga kura kwa wingi kwa hiyo serikali. That is not the case. I deliberately appointed this young man because I wanted to break the jinx that always these positions belong to certain places. Vile vile, wakati nilipata nafasi ya kuappoint CDF wa majeshi yote ya Kenya, I appointed a son from Nyanza because of two reasons. Number one, because of his competence. And number two, because he came from this region. And I wanted to demonstrate to the people of Nyanza that they too belong to this country and they too deserve any position that they can merit. Nyinyi mnanielewa? Vile vile, mimi nataka niwashukuru sana hawa wabunge ambao wameamua tutafanya hii kazi ya wananchi pamoja. Hawa wabunge wenu ambao wameamua kufanya kazi Na serikali yetu ya Kenya ni mashujaa. And I salute you because that is how we are going to change the politics of Kenya. Mara nyingi watu wanasema ya kwamba, oh, unajua hii serikali inaonekana ni ya wale watu, inaonekana ni ya wale watu. Sasa na wengine wanatulaumu saa zingine ati hatujawaunganisha na kuwajumuisha katika serikali. Hawa waungwana wabunge wenu na seneta wamekuja tuungane, pia wanalalamika. So which is which? Do you want us to work together? Don't you want us to work together? So you better make up your mind. Ama namna gani? Mimi nimekuja hapa, mimi sina mjumbe wa Kenya Kwanza hapa, sina governor wa Kenya Kwanza hapa. I have said I will work with all the leaders elected irrespective of their political parties. Kila mjumbe ambayo ako tayari kufanya kazi na sisi, tutafanya kazi na yeye. Kila kiongozi ambaye ako tayari kufanya kazi na sisi, tutafanya kazi na hawa, kwa sababu Kenya lazima tuondoe siasa ya bure ya kuwagawanya Wakenya, ati wewe ni wa mrengo hii usifanye kazi na huyu, wewe ni wa mrengo ile usifanye kazi na huyu. Hiyo ni siasa duni ambaye imepitwa na wakati. We want to work together to build one nation and to develop a Kenya that we can all be proud of. Najua vile vile ya kwamba watu wengi wanashindwa ni kwa nini tunapanga mambo ya maendeleo ya Nyanza. Hapa Nyanza mimi nilikuja kwa mambo yenu ya maendeleo hapa. Hapa ndio nilikuja, kazi yangu ya kwanza ya housing nilikuja kulaunch hapa Homabay. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi kuna vijana karibu 200 wanafanya kazi pale. Program ambayo niko naye ni kwamba we want to come and do at least 5,000 houses in Homabay County. Na mimi nahitaji vijana 20,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Homabay, muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Hebu ni wale wanasema tuko tayari. Hiyo dunia yote hiyo iko tayari? Very good. So tunataka kupanga mambo hiyo. Hapa Homabay tumeweka katika hii budget hii ambayo watu wengine wanajaribu kutusumbua nayo. Katika hii budget tumeweka kujenga soko 8 hapa Homabay, ikiweko soko ya hapa Karachuonyo. Tumeweka milioni 300 ya kujenga fish market hapa Homabay. Tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 1 ya kujenga paya pale Homabay, paya ya kule Kendu Bay na paya ya kule Mbita. Na tumeweka katika hiyo mpango pia tumeweka hapo tujenge ferry. We are making sure, and I know it is not ordinary, and I know people are asking themselves questions. We want to make sure that we eliminate the politics of exclusion. We want to eliminate the politics of profiling any part of Kenya. We are going to develop this country as one. And I want the people of Nyanza, munisikie vizuri, sio kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nataka watu wa Nyanza mjue ya kwamba tutawafanyia kazi. Hii serikali ni serikali yenu na tutafanya kazi Kenya mzima. Ile tutafanya Uasin Gishu mahali mimi natoka, ile tutafanya Nyeri mahali Rigathi anatoka, ni ile tutafanya hapa Homabay, because we want to put to shame the politics of division, the politics of ethnicity, and the politics of profiling citizens this way and that way, and useless political party supremacy. Mnanielewa ndugu zangu? So hiyo mambo yote mimi nataka tukubaliane na nyinyi. We are creating a new foundation for Kenya, a foundation that makes sure that we carry the whole country together. We do not profile anybody, any community, any part of Kenya, any county. We are working together as the people of Kenya.
Mimi vile vile nataka niwaambie hawa ndugu zangu, Ochanda ameongea, Jalas ameongea, wamesema ya kwamba wamepatiwa barua ya. Mimi nataka niwaambie my friends, mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM. Si mnajua hivyo? Mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM. Hata mimi nilipatiwa hiyo barua. Na ukiona umepatiwa barua kwa ODM, unajua mambo yako sasa ndio inaanza kuiva. Mambo yako una. So Elisha, usikuwe na wasiwasi. Kabla hujapata barua ya ODM, mambo yako bado. If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa, ni upate barua ya ODM, bas mambo yako hiyo ya disciplinary hiyo. Hata mimi nilipelekwa kotini na ODM wakajaribu kunifukuza. Tukasumbuana kotini, mtakuja niwaambie vile ya kupanga maneno. Tukasumbuana kotini 5 years ikaisha, tukaendelea, mimi nikakuwa deputy president. So iko shida iko wapi? Sijui kama tunaelewana. So you guys relax. Hiyo ni siasa tunaelewa na ni siasa tumepitia, and I just want to tell you that is the journey of leadership. So don't worry about that whole maneno. Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa Homabay. Poleni, sitachukua muda mrefu kwa sababu kesho tuko na wageni wengi wa Africa Union ambaye wanakuja Kenya. Tuko na nchi karibu 15, marais na viongozi tofauti wanakuja Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, now it is time ya kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Hii msukosuko kubwa hii mnaona iko Kenya is because we want to do things differently. Na kuna vile watu wamezoea, wanataka mambo iendelee vile imekuwa ikiendelea. Umaskini inaendelea kukabili wananchi. Wananchi vijana wengi hawana ajira. Saa hizi wananchi ama vijana milioni 5 hawana ajira. Wanataka tuendelee na kukopa madeni. Saa hii madeni imerundikana imefika trilioni 9. They want us to continue the same way. That is why you find there is a crisis in Kenya. Because there are people, reactionaries, who do not want us to change Kenya for the better. But I want to promise them that change is happening in the Republic of Kenya, and we are not going back.